Naitwa Dr. Michael Bedson Msendekwa, natoka katika kijiji cha Mpwayungu na nilikuwa mtiania katika jimbo la Mvumi ambalo zamani lilikuwa linajulikana kama jimbo la Mtera. Nimeyapokea matokeo ya uteuzi vizuri. Sikufanikiwa, lakini mwenzangu aliyekuwa namba 1 amefanikiwa, ndugu Livingstone Lusinde, na niahidi tu kuwa sasa tunakwenda kupambana ili kuweza kupatia Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kuwa tutakuwa pamoja, tutashirikiana pamoja, na nitoe rai kwa wagombea wengine ambao kufanikiwa. Sasa tuhakikishe kuwa Chama chetu cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Mfano jimbo letu la Mvumi tuhakikishe kuwa kura zote sasa zinaenda kwa ndugu Lusinde, lakini kura zote za urais zinakwenda kwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa tuwe na umoja na umoja kama tunavyojua umoja ni nguvu. Lakini hii habari ya umoja ni hata vitabu vya dini vimezungumzia habari ya umoja. Ninapenda kurejea kwenye ule mnara Babeli ambapo wale walianza kujenga ule mnara wakitaka kumfikia Mungu, wakajenga wakajenga. Kisa ni kwa sababu walifanikiwa, walikuwa na lugha moja, walikuwa wanaongea ni wamoja, lakini taaluma yao, culture yao, utamaduni wao ulikuwa mmoja, kwa wakajenga mno. Sasa Mungu alipochungulia akaona, akasema, tazama watu hawa wanaongea lugha moja lakini ni wamoja. Tazama lolote ambalo wamenuia kulifanya watalifanya. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Mungu mwenyewe anajua kuwa umoja ni ushindi. Kwa umoja ni ushindi, ni waombe na nitie rai kwa wagombea wote Tanzania nzima ambao walitia nia na hawakufanikiwa. Sasa tuungane pamoja kwa ajili ya kuhakikisha Chama chetu cha Mapinduzi kinafanya vizuri na kinashinda kwa kishindo, na kumwezesha Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi wanapita kwa kishindo ili tena tuweze kushika dola. Mafanikio ni makubwa sana. Ni makubwa sana yaliyosababisha, ambayo yametokana na miaka hii mitano ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza tunaangalia uchumi wetu umeweza kupaa na kuwa uchumi wa kati, lakini pia angalia miundombinu ambavyo imeweza kutengenezwa na kujengwa. Angalia tuna standard gauge inakuja, lakini pia tuna umeme. Zaidi ya yote tumenunua ndege nyingi sana kwa fedha zetu wenyewe. Lakini pia ukiangalia vijiji vingi sana vilikuwa vina umeme. Mfano ni kwetu Mpwayungu, tulikuwa tuna umeme toka uhuru, lakini mwaka huu tumeweza kupata umeme na tunanufaika, na umeme unafungua fursa nyingi sana. Mfano ukienda kwa sasa hivi Mpwayungu utakuta vijana wanajishughulisha na shughuli za kiuchumi, wameanza kushomelea, wanajiunga kwenye vikundi kwa sababu ya umeme. Lakini pia maji, tumeanza kupata maji na elimu inaboreshwa. Ukiangalia vituo vya afya vimejengwa vingi, shule nyingi zimejengwa na zile kongwe zimekarabatiwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa mno mno ambayo yameletwa chini ya uongozi shupavu wa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni msifu kwa dhati ya moyo wangu kuwa anahitajika aendelee miaka mitano mingine ili tuweze kuona mengine makubwa zaidi ya haya ambayo tumeona. Ni wasihi wananchi wa Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi wa vyama vingine. Tumeona mfano mzuri, tumeona uongozi bora, tumeona uongozi ambao hautikisiki wa Dr. John Pombe Magufuli. Tumpe kura zote za kishindo ili aweze kushika dola na kutuongoza kwa miaka mingine mitano. Asante sana. Nashukuru.